Karibu tena, karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa jumbe ambazo umetutumia. Naona baadhi ya jumbe hapa nitawashirikisha wageni wanieleze hisia zao ni gani. Mmoja anasema mazungumzo ya 2/3 gender rule ni kwa faida ya nani? Haya lenga mapinduzi ya kijamii. Mnaona wanajiita G7 kuandika wanawake wengi ni kuleta umaskini kwa Wakenya. Kila mwanamke aliyeandika kazi ni lazima aolewe na mume aliye na mshahara mkubwa. Ni Wanjala akiwa Kilifi. Wasikia watu wa kwenu. Haya. Mwingine anasema ili usawa wa jinsia uafikiwe, itawabidi akina mama wawe na nia ya kupambania fursa zilizopo za siasa na wajitokeze kinyang'anyironi cha siasa. Ni Joe Muthee akiwa Nairobi. Ujinga wa mwana aujuae ni mama. Sasa ujanja wa taifa wanaoujua ni viongozi. Jinsia ya kike inaficha kuambia ukweli. Sijamuelewa vizuri. Ama tunahitaji wanawake ndio kuondoa ujinga? Sijaelewa. Haya, Sir Henry Ayora wa Bogita. Nadhani hiyo ni tofauti. Ehe. Hata huyo sijamuelewa vizuri. Mwingine anasema ndiyo tunahitaji wanawake kuingia katika nafasi za uongozi, lakini ni muhimu wao pia wajitokeze na kupigania nafasi zenyewe. Wakumbuka wakati kuliletwa ile nafasi ya women rep, wengi wakasema hawa ni flower girls, wanaenda bungeni kufanya nini? Na hadi sasa bado wengi hawajaelewa ile nafasi ya women rep ni gani. Bado sijui kama Wakenya wameona zile faida ambazo zinatokana na uongozi wa mwanamke, kweli wanamwaminia, au kile ambacho umetoka kukizungumzia sasa, wanawake wenyewe pia wanajiamini ama wanataka kupewa kwa urahisi, ama wapewe tu zile nomination, hawaingii debeni kwenda kung'ang'ania nafasi zenyewe za uongozi. Na yule ambaye amesema kuchagua wanawake ni kuleta umaskini Kenya.
Okay, katika katiba yetu chapter 4 inazungumzia kuhusu the Bill of Rights. Na hii Bill of Rights haiongei kuhusu mwanaume wala mwanamke, inaongea kuhusu Mkenya. Na Mkenya anaweza kuwa jinsia yoyote, wote wako na haki sawa. Kwa hivyo tukisema kwamba eti sasa kuleta wanawake ni kuleta umaskini, sijaelewa ni katika which context.
Simesema mwanamke akiandikwa ni kuleta umaskini kwa Wakenya. Kila mwanamke aliyeandika kazi ni lazima aolewe na mume aliye na mshahara mkubwa.
Hizo ni dhana za kimila na mambo kama hayo. Lakini acha nikwambie, kufikia sasa we have the G8, G7 wanafanya kazi vizuri kushinda the G40 who are there.
G7.
Wamama sasa, kaunti ambazo zinaongozwa na akina mama zinafanya kazi vyema na vizuri zaidi kuliko zile ambazo zinaongozwa na akina baba. Siwezi taja kaunti yoyote kwamba inafanya vipi na vipi na vipi, lakini kusema ukweli, yale ambayo mlikuwa mkisema kwamba what a man can do a woman can do better, naweza nikakuwa na ushahidi nayo kufikia sasa kupitia wale viongozi ambao wamechaguliwa wa kike kufikia sasa.
Na akauliza tena kuchagua mwanamke ni kwa faida ya nani? Au mjadala wa hata G7 ni kwa faida ya nani ameuliza.
Ni kwa faida ya wananchi, si kwa faida ya mtu mmoja. Kwani tukichagua gavana wa kike anajifaidisha yeye na wanawake, si hata wanaume wameajiriwa hapo? Sasa ni kwa faida ya nani? Kwa faida ya wananchi wote. Kwa sababu kufikia sasa sio wa mama, sio wa baba. Tukienda mtihani wa KCSE uliofanya, kuna wenye ulitungwa wanawake na wanaume, si ulikuwa sawa? Na nyote si mlifanya huo? Na kuna wenye uliwapita ni wanaume hapo kwa darasa, ama kulikuwaje? Si kuna wenye ulipita kwa darasani? Na mtihani ulikuwa ni ule mmoja. Tukienda university, mtihani unaotungwa hakuna mtihani wa kina mama na kina baba. Mtihani ni ule mmoja. Lakini unakuta kuna wamama wanafanya vyema zaidi kuliko akina baba. So hii inamaanisha kwamba hii dhana ya kwamba eti sasa wanawake hawawezi wakafanya hii, hizo ni dhana za miaka ya huko nyuma iliyopita.
Na wanawake wameelewa kwamba wanahitaji pia kujitosa kinyang'anyironi mundu kwa mundu, wasisubiri vya kupewa, kwa sababu wengi wanasema wanawake wanapenda sana kusaidiwa, hawajitokezi na kuwania zile nafasi.
Yeah.
Haswa ni vipi kwamba tutawawezesha kama taifa kuweza kujiamini na kujitokeza na kuwania zile nafasi? Umezungumza kuhusu masuala ya rasilimali au dhulma za kijinsia kule, kubaguliwa na vyama vya kisiasa na kadhalika. Lakini nini ambacho kitamtoa yule mama mahala alipo ajiaminie, Asisubiri kupewa, awanie. Leadership is what taken.
It's taken, it's not given.
Okay.
Naam.
Okay. So kuna maswali mengi sana ambao wanawake wamesema huwa inawafanya wasije kujitosa katika ulingo wa kisiasa. Ni mengi, ni mengi sana. Tunaweza zungumzia ama kuangazia tu zile chache ambazo zinahusu sana sababu ambazo hawajitokezi. Lakini Zubeida, nimekuambia kwamba kule FIDA sisi huzungumza na wao kina mama. Hata kwa sasa tumeanza kuzungumza mambo ya 27 na watakueleza kwamba wamefanya kazi katika party, wamefanya kazi saizi party wanafanya kitu ambayo inaitwa recruitment. Wanajaribu kutafuta vijana ambao juzi ndio wamepata kura, kwamba waweze pia kuingia katika chama, waweze kuwa na zile numbers za kuweza kupiga kura. Kina mama ndio foot soldiers, hao ndio wanatembea kule mashinani, hao ndio wanajua wakati wanajua pale ambapo kila mpiga kura anaishi. Utashangaa sana kujua hivyo. Kwa hivyo ni vizuri kwamba wananchi ambao wanapiga kura waweze ku appreciate kina mama, tuseme tuwapatie maua yao kwa ile effort ambao wanafanya. Ukweli ni kwamba bado hawajakuwa wengi sana, kwa sababu ukiangalia idadi ambao hata wale ambao walijitosa si wengi vile, na nimekueleza kwamba kuna sababu ambazo wataogopa. Kina mama ni watu ambao hawapendi aibu, na siasa ni kitu ambacho kinakuja na aibu mingi sana. Utatafutwa uchi wako ndani, kule ambapo umenyamaza tu utawekelewa vitu ambavyo hata ukisikia utaogopa.
Vitu ambavyo
Aya, kuna ile familia pia watataka hao ndio wakupatie ruhusa. So akina mama wanasema mzee asipokubali, ama utaulizwa wewe unagombea hapa kwenu ni wapi, umezaliwa wapi, umeolewa wapi. Kwa hivyo hizo vitu mimi naita structural, like tuache kuweka kina mama katika mizani ya juu sana, tuwapatie tu ile nafasi, ile fursa, tuwashike mikono. Wanasema kwamba pale katika nomination kura zao zinaibiwa. Wanasema wanapopeleka kesi katika party hawezi kupata haki kwa sababu hawezi kuwakilishwa. Wanasema pesa ya kupata wakili ni mingi. Kwa hivyo kama FIDA hata tumejitokeza, huwa tunawapatia mawakili bure, wanawakilisha hata mpaka Supreme Court pale wanataka. So sisi ni kuzidi kueleza kina mama kwamba tuko tayari kusimama na hao, tuko tayari kuwafunza, tuko tayari kuwapitisha sheria zote zenye wanahitaji kuelewa ili waweze kuwa na usawa na wanaume, waweze kutengeneza sera zao, kwa sababu kina mama ni watu creative sana. Yeah, mi nimeweza kuinteract na wengi wao na ninasema wakipewa nafasi hii taifa itaenda mbali sana. Lakini tuko na
Naam, kunayo matumaini.
matumaini sana sana.
Na hii formula itamgharimu mtoza ushuru shilingi ngapi? Tuseme hatujapata, ulituambia ni 67 kwamba hatutapata hiyo idadi kwenye uchaguzi ujao. Hiyo nomination ya 53 itatugharimu shilingi ngapi? Kwa sababu kuna wengi watafikiria sasa hiyo ndio njia ya mkato. Hatutawachagua kwa sababu tunajua watapewa zile nomination ambayo sidhani itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa, kwa sababu muhimu ni kuhakikisha kwa wale 290 au 47 kuna jinsia, usawa wa jinsia.
Wataongezwa
Tuseme kwa hao 53 itamgharimu mtozo ushuru shilingi ngapi ndio ajiandae mapema mapema?
Hapa kuna mambo mawili kwamba katika ile formula ambayo sisi tumeleta, japo tumegusia numbers, lakini numbers pia tunaweza tukazigusia mara mbili, kwamba ikiwa ni kuimplement tunaweza implement mara mbili. Kwanza tutumie ile idadi ya ambao wamechaguliwa 290 ambayo namba haitafika 55.
Naam.
Lakini ikiwa tutatumia bunge zima wale ambao wako pale ndani, basi namba itafika 55. Hayo tunaachia sheria na pale bungeni vile watakavyoamua. Sisi tuliwapelekea mapendekezo yetu kwamba ndio haya. Lakini wakitaka kutumia 290 sawa, wakitaka kutumia 300 wale ambao wako pale bungeni ni sawa. Lakini kwa mfano wakisema watatumia kwa sasa wale wabunge ambao wako pale ndani, kila mtoza ushuru Kenya analipa shilingi 43 kwa mwaka kuwalipa wale wabunge wako pale ndani, kila mtoza ushuru Kenya. Ikiwa bunge watasema watachukua 55 ama 53 kuongeza, inamaanisha watalipa shilingi 74 kwa mwaka kila mtoza ushuru wa Kenya. 74 shillings ndio utakaweza kulipa hawa ambao wako pale ndani.
zaidi.
Na ikisemekana kwamba watatumia wale 55 kwa mfano, basi inamaanisha kwamba pesa yote itakayotumika kwa mwaka ni bilioni 2.5.
Bilioni 2.5 itatumika kwa mwaka mzima ili kuhakikisha tumewalipa mshahara na ofisi zao na kila kitu na ile kazi watakayofanya kwa mwaka. Juzi mwaka jana tulisikia, na unajua maneno yakitoka State House lazima usikize sana, kwamba Kenya tunapoteza bilioni 2 kila siku kwa kupitia mbinu za pesa kuibwa kwa ufisadi, bilioni 2.
Ufisadi.
Kwa hivyo ikiwa Wakenya tutafunga tu tusiibe kwa siku 2, basi tumemaliza hii maneno. Only 2 days tusiibe.
Lakini tutahakikisha vipi kwamba wanasiasa hawatumii njia ya mkato? Kwa sababu nadhani wengi wao watataka kutumia njia ya mkato, wakose kuwateua wanawake kupitia na kuna vyama vya siasa tayari vinajiandaa kwa chaguzi za kule mashinani, wakatae kuwateua wanawake kwa sababu wanajua kuna zile nomination ambazo si tutawapatia zile nomination. Tutahakikisha vipi wanasiasa hawatumii njia ya mkato katika swala hili?
Hiyo suluhisho itakuja hapa. Political parties wahakikishe kwamba list zao zimecomply na 2/3, na zikipelekwa kwa registrar of political kwa IEBC pale wanaangalia IEBC, wapewe mamlaka, IEBC ipewe mamlaka kwamba list ikikuja ya political party ambayo haija comply na 2/3 irudishwe. Irudishwe. So hakutaka kuna njia ya mkato. Lazima kila chama kita comply na ile sheria, wahakikisha kwamba wamepeleka list ambazo zime comply na 2/3, hapo hakuna story nyingine. Kwa hivyo tutakuwa tunapeana nafasi ya wamama wengi kuchaguliwa. Acha nikwambie, pale Malindi tulikuwa na by election baada ya kwamba mbunge wa Malindi Dan Kazungu alikuwa amenominatiwa na the president kuwa CS, na tulikuwa na by election. Kuna msemo ulikuja pale kwamba hapa Malindi tikiti ya ODM hata tukaipatia mbwa bado atachapigiwa kura. Kumaanisha hiyo ni stronghold ya ODM. That hilo ndio namaanisha. So ikiwa basi kuna maeneo ambayo vyama viko na umaarufu mkubwa, mbona katika hizo maeneo tusichukue hizo tikiti tukawapatia kina mama ili waweze kuingia? Hiyo pia ni mbinu nyingine ambayo inaweza ikatumika.
Naam.
Ikiwa kule Nyanza ni ngome ya ODM, basi tutafute eneo ambazo tunajua hii ni stronghold ya hii chama, hiyo tikiti tumpatie mama.
Na tuanzie wapi katika zile dakika za mwisho za kumalizia katika kusuluhisha hili? Mmesisitizia sana vyama vya siasa, vyama vya siasa. Huo mjadala katika vyama vya siasa uanze wapi? Uanze lini? Ili kufikia mwaka 2027 tuwe kwamba ni mambo nywea, hakuna kusumbuana tena. Janet, kabla tufunge.
Nitasema ni vizuri ianze na uongozi, kwa sababu kitambo uwe kiongozi wa chama ni wazi kwamba kuna watu wengi ambao wanakusikiza na watafuata yale maagizo. Tunapotengeneza zile constitutions za chama tuweze kuwa very deliberate. Hii wakati tulikuwa tunasherehekea siku ya kina mama, tulikuwa tunasema kwamba tunataka kuhusisha kina mama wengi wengi wengi. So tunapoangalia kuhusisha usawa, tuweze kuangalia pia sio mama yeyote, pia tukumbuke wale walemavu, wale ambao pia wanatoka katika minority communities, na itakuwa kitu ambao nitasema ni very intentional, like tutajitolea, tujitolee, tujitolee. Na mimi ningependa tu kuambia wananchi kwamba tusisubiri kwamba ni lazima tukose kuwachagua kina mama ili tuweze kuwa nominate, kwa sababu tunapowa nominate mara mingi tunaona kwamba hawana hata ile pesa ambazo wengine wanapewa kufanya maendeleo and all.
Kuwa nominate.
So tukue tu hata sisi wapiga kura tuseme hapana, tuweze pia kuwauliza wale viongozi wetu wa chama, kwa sababu sisi wote ni wanachama. Wengine, mimi ninapofanya kazi siruhusiwi kuwa na chama, but wale ambao wako katika chama, uko na kura, hiyo kura yako moja, uende useme mimi ningependa kuona kina mama wengi katika ile list ya watu ambao tungependa wagombee, na tuweze kuwa support.
Wewe uko chama kipi? Naam.
Wakikuja pale nyumbani kutuomba kura, tuweze kuwakaribisha, tuweze kuwapatia sera, tuweze kuwaambia hivi ndio maendeleo ambayo tunataka nyumbani. Na tusiwe ambao tunaenda kuwatusi pale mtandaoni, tunatengeneza fake accounts, tunawatusi, tusiwe hivyo. Inaanza na sisi kama wapiga kura.
Na nakumbuka kuna baadhi ya viongozi wa kike ambao nimezungumza nao wakisema kwamba wamedhalilishwa pale mitandaoni hadi wengi wao hawataki kuwa katika mitandao ya kijamii. Kwa sababu unaona pale mtu anatusiwa, anawekewa aibu, anavuliwa nguo kabisa hadharani. Wengi wao wanajihisi kwamba hawana nafasi hasa katika mitandao ya kijamii. Kweli tumekomaa kisiasa kuwapa nafasi wanawake bila kuwadhalilisha, bila kuwaona kama chombo, kwa sababu wengi huona mwanamke kama chombo. Ndio sababu wakaitwa hata maflower girls. Haswa katika jamii, tuanzie wapi katika kuondoa hiyo dhana, kuondoa hiyo kasumba ya kuona mwanamke kama chombo?
Kwanza ni kweli kwamba cyberbullying iko na iko hali ya juu hasa kwa wamama. Ukienda pale kwa mitandao watu wametengeneza fake accounts, wanatusi wakina mama. Ukienda kwa WhatsApp mambo ni kama hayo, mama akiongea kitu anaona anadhalilishwa, na sio wengi wangetaka kujitokeza kufanya kama mambo kama hayo. Na kumbuka kwamba mambo ya cyberbullying ni kinyume cha sheria na mtu anaweza akachukuliwa hatua za kisheria. So ni kuhakikisha kwamba ikiwa kuna mambo kama hayo, wamama wajitokeze na waweze kuripoti kwamba kuna kitu kama hiki kinatendeka na singetaka kiendelee, lakini ama ningetaka mwenye amefanya aje atoe ushahidi wa yale ambayo ameyazungumza. FIDA wako hapo, watatoa mawakili bure, watasimamiwa. Kwa hivyo wasikae kule wakasema nimefanywa cyberbullying na nyamaze. Hapana, iko nafasi unaweza ukachukua hatua na ukaenda mbele, na yule ambaye amefanya hayo anaweza akashikwa na akaeleza vizuri ni nini ambacho alikuwa ameona. Nambari ya pili, haya mambo ya culture, mambo yetu ya kijamii kule, culture imerudisha mila na tamaduni zimerudisha wamama nyuma.
Mila na tamaduni.
Kwa mfano, kuna jamii zingine hapa Kenya mama haruhusiwi kuongea mbele ya wanaume. Mkienda kwa mkutano wa kijamii, wamama wanastahili kukaa wameangalia huku na wababa wanaangalia huku. Sasa mambo kama haya wamama wanajikuta wao kazi yao ni ya jikoni. Lakini kusema ule ukweli, kupitia kwa katiba yetu hii hakuna mtu ambaye ni wa jikoni.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye ni wa jikoni. Kila mmoja ana haki sawa na mwingine. Unaweza ukaenda ukasimama kwa uchaguzi, kwa sababu kama sasa tuko na wabunge 28 ambao wamechaguliwa, si ni hawa kwamba kulikuwa na wanaume huko walisimama na si waliwaangusha? Ni kwa sababu mtu alichukua ile courage. Kila wakati nataka kuambia wamama wachukue mfano wa Waziri Aisha. Historia ya Aisha ukisikiza yeye mwenyewe akizungumza inamuumiza, lakini pia ukiangalia ni kweli kwamba kuna wamama ambao hawangekuwa na roho kama hiyo yake, sasa wako nyumbani, lakini yeye amefika mahali.
Naam.
Kwa hivyo wale wote ambao pia wanapitia mambo kama hayo wajue kwamba bado kuna kesho, na kuteleza sio kuanguka.
Naam. Na kwa sekunde kama 5, kuna nambari yoyote kwa yule ambaye anataka huduma za wakili kutoka FIDA na labda hana pesa za kulipa wakili? Umesema kwamba kuna wale wanafanya pro bono, kuna namba ambayo wanaweza kupiga simu?
Ndio,
Unaweza kupeana kwa haraka?
tunayo nambari ambapo unaweza piga simu bila malipo yoyote, 0800 70 20 501, 0800 720 501. Asante.
Endapo unataka huduma zozote za kisheria.
Huduma zozote za kisheria tutaweza kukusaidia.
Na
Tutakuelekeza pia kwingine kama ni kesi ambayo hatutaweza kufanya.
asante. Asante sana. Ni Janet Anyango ambaye ni naibu mkurugenzi wa FIDA na George Kombe ambaye ni mwanachama wa kamati ambayo inatathmini masuala ya usawa wa jinsia. Asanteni sana kwa muda wenu.
Asante sana.
Namuona pembeni Ali Manzu na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane kesho na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
Other threats include